Ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo hili ni lango ambalo mashabiki wa Simba Sports Club wanaitumia kuingia uwanjani na wanatumia kuingia uwanjani ili waweze kuzitazama dakika 90 za mchezo huu kati ya Simba na Yanga. Na mtazamaji wa Azam TV, ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo hili ni geti ambalo wanalitumia mashabiki wa Simba kuingia uwanja wa Taifa kuweza kutazama mchezo kati ya Simba na Yanga. Na hapa nyuma yangu ni mashabiki wa Simba wakionekana kabisa wana ari na hamasa kubwa kuhakikisha leo mchezo wao wanaweza kushinda, na wanajitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha wanaipa nguvu timu yao ili iweze kupata matokeo katika mchezo wa leo. Hapa nitapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki, watuambie hamasa hii ama hamu hii ya ushindi wa leo wanaitoa wapi, na wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa. Bana, vipi?
Swali.
Unaitwa nani?
Eliudi.
Unaitwa nani?
Eliudi. Eliudi Boniface.
Inaonekana mmejitokeza kwa wingi sana uwanjani. Mnaonekana mmejitokeza uwanjani kwa wingi sana. Mna hakika mchezo wa leo mnashinda? Mnaonekana mmejitokeza kwa wingi sana uwanjani. Mna hakika mchezo wa leo mnashinda?
Lazima kushinda, ushindi lazima. Ushindi lazima tumejipanga.
Hapa ni shangwe na nderemo ambazo zikiendelea hapa na nafanya nao interview, lakini sisikilize nao. Jamani, sikilizeni kwanza, subirieni kwanza. Msikilizeni kwanza. Bwana, vipi? Vipi?
Safi bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Salimu Mshamba ya Kiwalani Kigilagila.
Umetokea wapi wewe? Umefika saa ngapi uwanjani?
Bwana, mimi tangu saa 2 asubuhi nipo hapa nimekunywa chai.
Hili ni dera, ni juba, ni nini?
Ili ni joo la Simba Sports. Ya Simba every day, Simba kila sehemu. Ya ndio kama kawaida ni.
Kwa umetoka nyumbani kabisa umevalia dera lako hili.
Ndio maana yake ni tangu nyumbani mpaka hapa Taifa.
Sasa ikitokea sasa mchezo wa leo mmefungwa, kweli utaweza kurudi nyumbani?
Ikitokea hizo ni hadithi za Abunuwasi ikitokea, lakini hakuna kutokea. Hapa sisi ni ushindi tu.
Kinachoonekana nje huko mvua inanyesha, na mashabiki wa Simba wanasema kuwa mvua ikinyesha uhakika. Kuna ukweli gani katika hili?
Mwarabu ndio anajua vitabu na akashindwa kuizuia mvua na anataka akae. Bahati mbaya tu miundo mbinu. Lakini leo sisi Simba Sports ikinyesha mvua kama kawaida. Kama kawaida.
Unaniambia kuwa leo uhakika lazima.
Leo kama kawaida, leo kama kawaida tunamua mtu tatu. Tunamua mtu tatu.
Hizo ni tambo za mashabiki wakiwa wanazungumza. Bana, wewe unaitwa nani bwana? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Mswangwa.
Wewe Ramadhani Msonzwa.
Naam.
Kwa hiyo wewe umetokea wapi Dar es Salaam?
Nimetoka Mabibo, Mabibo mwisho.
Umetokea Mabibo. Umefika uwanjani saa ngapi?
Nimefika uwanjani saa 5 hapa mapema kabisa.
Ukakata tiketi yako, umeingia uwanjani ili uweze kutazama mchezo.
Nimekata tiketi yangu, nimeingia uwanjani kama unavyoniona. Nimekuja kucheza kutazama mchezo.
Simba leo mmeonekana kuingia kwa wingi sana uwanjani. Hii ina maana gani yani?
Tumekuja kuihamasisha timu yetu ya Simba ili tupate ushindi, tutangaze mabingwa. Leo tumekuja kutangaza mabingwa leo.
Kwa umetangaza ubingwa mbele ya Yanga.
Tunakuja kutangaza mbele, tumekuja kutangaza ubingwa mbele ya mahasimu wetu. Tena sio mahasimu, hawa ni watu wetu ambao kila siku ni kama wateja, tumewazoea kama wateja wetu.
Sawa. Bwana njoo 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 bwana njoo njoo njoo. Njoo. Hebu ishike hii mkononi, ishike mkononi, ishike hii. Unaitwa nani?
Sudi Hamza.
Umeandika nini hapo?
Kichuya o kuiboko. Kichuya o kuiboko.
Hiyo nyama hiyo ina maana gani?
Hii maana yake natafuna nyama ya Yanga yani. Natafuna nyama ya Yanga.
Bwana vipi mzee? Unaitwa nani?
Naitwa Moto Mbele Mwakasongo. Moto Mbele Mwakasongo.
Unatokea wapi?
Nimetokea Kyela Ipinda mkoa Mbeya.
Kuja kutazama mchezo?
Nimekuja kwa yani leo ndio natangaza ubingwa, nataka mtani wangu nimtandike siku ya kufungua liga nipige makofi.
Mtazamaji wa Azam Sports, na hao ni mashabiki wengine ambao wanaingia uwanjani wakiwa na ngoma na kujitokeza kuangalia timu yao jinsi gani inafanya vizuri katika mchezo wa leo. Na kama hili ni lango ambalo wanaitumia mashabiki hawa kuingia uwanjani ili waweze kuitazama timu yao na waweze kuipa support timu yao kuweza kushinda mchezo wa leo. Bwana vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mwita. Juma Mwita.
Juma Mwita.
Hey.
Unatokea wapi? Unatokea wapi Dar es Salaam?
Mbande.
Mbande.
Hey.
Mbande.
Hey.
Mmekuja kwa usafiri gani Uwanjani?
Umetoka mbali kuja kuangalia mpira.
Umetoka mbali kuja kuangalia mpira. Umekuja na usafiri gani uwanjani?
Nashinda 3-0.
Unashinda 3-0. Sawa sawa. Bwana njoo. Umeandika nini?
Nimeandika hivi. Makambo ezali minene bana ba Msimbazi.
Eh?
Makambo ezali minene bana ba Msimbazi.
Paka?
Maana yake kwamba leo mambo ni makubwa ndani ya Msimbazi Center.
Mambo makubwa leo ndani ya Msimbazi.
Leo tunapiga mtu 3.
Jamani. Bwana unaitwa nani?
Faki Hamisi.
Eh?
Faki Hamisi.
Unaitwa Faki Hamisi. Unaonekana uko vizuri kabisa, una ari ya kutosha. Mnashinda ngapi leo?
5-0.
Ukifungwa wewe unashindwa kurudi nyumbani.
Siwezi kufungwa.
Kwa nini usifungwe wakati mpira dakika 90?
Hawana uwezo wa kutufunga.
Kwa nini yani wakati wenyewe anacheza 11 nyie 11?
Nakwambia hawana uwezo wa kutufunga.
Nyie ndo mnajinyonga uwanjani mkifungwa.
Hatujinyongi sisi.
Wewe unaitwa nani?
Hatuwezi.
Mimi naitwa Yuno Luoga.
Nani?
Yuno Luoga.
Unaonekana macho yako kabisa yani kama uelewi.
Anaelewa kwa sababu nina uhakika wa ushindi, ndio maana nimekuja hapa. Kikosi cha bei mbaya, tumegharamia kila kitu.
Hebu soma pale, soma pale, soma pale, soma pale.
Wapi? Pale pameandikwa ajibu. Huyu ajibu mimi simjui. Nisikilize basi, nisikilize basi, nisikilize basi.
So mimi nataka usome pale kwanza. Nakusikiliza.
Tuna kikosi bora, tuna kikosi bora. Tumetumia pesa nyingi. Yanga hawezi kutusumbua sisi kwa sababu sisi tunajua nini tunafanya.
Sawa sawa, asante sana.
Umeshanielewa?
Hao ni mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba wakiwa wamejitokeza kwenye uwanja wa Taifa kuitazama timu yao na kuipa support timu yao ili iweze kushinda mchezo wa leo. Narudi studio kwa ajili ya matangazo zaidi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.